Oh,
I love you, baby.
I love you too, baby.
Such a beautiful girl, you know that.
Oh,
I love you. The thing that I can't even believe about.
oh my God. Baby, thank you.
Yes, darling. Thank you very much for the show, baby.
Okay. Baby,
Tell me, baby.
nimeenjoy baby.
Wow. Nimeenjoy zaidi mpenzi wangu. To the extent that you can't even imagine about that.
Love you, baby.
Love you more, darling. Niambie. Unataka kuondoka?
Mm-mm. Nataka kupumzika hata lisaa moja tu. Unajua show leo ilikuwa kali sana.
Hata lisali moja? Ni kweli baby, lakini nafikiri unafahamu kwamba kuna viwanja vile ambavyo nasimamia kule Mbande. Kwa hiyo madalali leo ndio siku ya mwisho wanataka kuondoka. So I must be there.
Basi hakikisha ukiwahi kurudi unaniambia.
I will. Of course I will. Sawa darling.
Basi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kuwa makini, okay?
Bye. Bye.
Bye.
Love you.
Love you too. Ah yes, my Nusrat. Ah baby, tangu asubuhi nipo nyumbani na kusubiri. Ah ndio, sasa ningeondoka kwa sababu gani? Na unajua kwamba tuna appointment, lazima uje nyumbani. Ah, absolutely, nimekumisi sana. Ni wiki mbili sasa sijakuona. Bila shaka, bila shaka nina hamu. Kikupa kimejaa. Unakuja, right? Basi sawa, nakusubiri. Nakupenda pia.
Brenda.
Oh.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, huwezi amini. Nimekimbia sana kufukuzia. Brenda, hivi kwa nini umekataa zawadi zangu? Nimemtuma Brisam na zawadi akuletee lakini umezirudisha. Nimemtuma Warda umefanya hivyo hivyo.
Jamani, kwani hata zawadi hutaki kupokea?
Wewe kuna kitu naona ukielewi. Hivi mtu akikwambia kwamba hakupendi, unakuwa uelewi au? Sikupendi wewe na hizo zawadi zako.
Sawa, lakini ukweli uko pale pale. Brenda, mimi nakupenda sana. Ndio mimi sichoki kukufukuzia muda wote huu. Alafu nimeona kama wananionea kwa sababu nimeanza kutongozwa, ulikuwa na Frenki. Mmeachana naye nikajua ndio utakuja kwangu. Lakini umeenda kwa Kasinde. Mmeachana na Kasinde nikajua utakuja kwangu. Umeenda kwa Jose, mpaka leo hii upo na Oscar. Bado tunakutongoza. Uone kama nakupenda na upendo wa dhati kwako.
Hebu jiangalie wewe. Jiangalie juu mpaka chini. Alafu niangalie mimi. Ndio maana sikupendi.
Brenda, uweze amini unavyotamka hilo neno ni sawa na kunichoma kisu kimakusudi. Mimi nakupenda.
Sikupendi.
Nateseka mwenzio.
Teseka.
Nione huruma basi, nipe hata nafasi kidogo. Brenda.
Hivi ukiniangalia kwa muonekano wangu, nafanana na Yesu? Mtu wa huruma hivi. Sikupendi, mimi ni binadamu. Sifanani kabisa na huyo Yesu, mtu wa huruma, sawa? Sikiliza nikwambie. Sikupendi. Sina mpango kukufikiria kwamba nitakuja kukupenda na sitokuja kukupenda.
Brenda. Shikamoo mama.
Marahaba. Naona umechoka. Usiniambie kwamba ulienda kwa Brenda wako tena.
Ukweli ndio huo mama.
Hivi wanawake katika hii dunia wameisha, sio? Amebakia huyo Brenda tu katika ulimwengu mzima.
Mama, sababu pekee ambayo inanifanya mimi nimng'ang'anie Brenda ni kwa sababu ina upendo wa dhati toka moyoni juu yake. Yaani hapo nikikwambia sababu nyingine ile nitakuwa nakudanganya tu bure mamangu. Na upendo wa dhati mama.
Unampenda. Hivi unampenda mtu ambaye hakupendi wala hakujali? Yule anampenda mtu mwingine. Na hata hivyo, mimi nilikwambia sitaki kusikia jina la Brenda mimi. Simtaki huyo msichana hata kidogo. Unataka niongee na nini mwanangu?
Mama, mimi nachoamini ni kwamba ipo siku atanielewa. Kwa sababu kadri anavyozidi kunikataa muda huu, huwa ananichunguza. Anaangalia kweli huyu ana uvumilivu, huyu tunaweza tukadumu naye kwa shida na raha. Ipo siku atanikubali mwenyewe na atakuja hapa nyumbani, utampokea, atakusaidia kupika, atakufanya. Mimi naamini hivyo.
Embu acha ujinga wako. Angekuwa anakupenda angekuwa anakutesa? Angekuwa anakusumbua kama hivyo? Mwaka wa 5 namfuatilia msichana mmoja. Wameisha. Kila leo wanazaliwa wazuri. Hebu tulia basi, Mungu atakushushia wa kwako mwanangu. Hebu angalia unavyokonda sasa. Kisa mwanamke.
Wewe uko wapi mwanamke unamtongoza siku moja afu akakubali siku hiyo hiyo? Huyo atakuwa akupenda, huyo ndo malaya sasa. Kwa sababu hata mimi naamini marehemu baba hajakutongoza siku moja na ukamkubali siku hiyo hiyo. Ulimchanganya changanya kidogo, ukamzungua zingua, kitu kama hicho, ukamzungusha zungusha. Umeona? Kwa hata Brenda naye anafanya hivyo hivyo. Huyo sasa akija kunipenda huyo, ilo penzi lake hatari.
Ni kweli kama unavyosema. Lakini mimi sikumsumbua baba yako miaka 5. Miaka 5 hiyo nataka kiwanja, nataka nini? Mtu anayekupenda wewe hawezi kukusumbua miaka ikazidi hata miwili. Yule msichana hakupendi. Sana sana utajitafutia matatizo. Na kama hujalogwa. Ngoja nikachukue kiberiti niwashe moto mimi.
Brenda. Mama. Ma.
Una nini?
Mama, njoo sasa umuone Brenda si huyu hapa. Mimi nilikwambia mama kuna siku Brenda atakuja mwenyewe, huyu hapa. Mama, toka ndani kwani kuna kitu unanunua huko?
Una nini wewe?
Brenda huyu hapa. Mimi si nilikwambia mama huyu kuna siku atakuja mwenyewe, huyu hapa. Brenda, mwamkie mama.
Hivi una kichaa? Yuko wapi?
Mama, Brenda si huyu hapa.
Mimi nikikwambia wewe umelogwa, unaona kama vile mama nakuonea. Haya, yuko wapi mtu? Kuna mtu hapa?
Mama.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kani? Nikikwambia yule mwanamke akakuloga, unanibishia.
Hapa alikuwepo na hapa hivi. Amesimama hapa.
Sawa, alikuwa hapa na hapo. Yuko wapi? Mimi simuoni mtu.
Amesimama hapa. Akatabasamu na hapa alikuwepo mama.
Haya, yuko wapi sasa? Alikuwepo, yuko wapi? Nimuone, simuoni. Mimi nikikwambia umelogwa, unanikatalia. Umeona sasa kilichotokea?
Kweli ili wenge.
Eti eh?
Hapa.
Na bado. Kama alikuwa hapa, hakuna mtu yeyote. Yuko wapi?
Ninavyomwambia pale mwamkie mama, hujamuona kweli?
Ujue nitakupeleka Milembe, usinitanie.
Yamekuwa hayo tena.
Yamekuwa sasa hapa hamna mtu yeyote, wewe unaniambia hapa Brenda huyu hapa, yuko wapi? Yuko wapi?
Washa moto.
Ujue unanikera. Sili sinywi kwa raha, maji hayashuki kooni. Brenda, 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 Brenda. Huyo ndo mama kwa mzazi ama?
Mama, washa moto, njaa inauma.
Nawasha wakati natoa mkoli nituma.
What's wrong, baby?
Yaani sitaki. Unajua umenikera sana wewe. Eh?
Nimefanya kitu gani tena?
Yaani huko mtaani kote habari zako wewe na mimi mpaka napigiwa simu. Kwa hiyo kuna mtoto mwingiza muondoa mtoto wa 2000. Hicho kimada chako.
Baby. Kwa hiyo wewe unasikiliza maneno ya watu tofauti na kusikiliza maneno yako.
Na maana huko yote wa kusingizia wewe unataka kitu gani mpaka kusingizia?
Wewe ndio unaniweka mimi mjini. Mimi kweli ni wa kukusaliti wewe? Mimi na umri wangu ndevu zangu zinitoke na mtoto wa mwaka 2000 mimi.
Sikia nikwambie kitu. Nichukulie rahisi sana hivyo.
Au sio?
Siku nikijua kwa unanichiti mimi, nitacho kufanya wewe na wewe mwanamke wako. Utoka usahau. Wallahi nakwambia hivyo.
Kama baby.
Kwenye maisha yangu mimi ni mtu ambaye sijawahi kufeli nikiwa na jambo langu. Ila huwezi amini, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kukufuta kwenye moyo wangu. Kwa mara ya kwanza nimefeli kwenye jambo langu. Na yote ni kwa sababu nakupenda kwa dhati. Brenda, naomba unipende sasa.
Sikupendi.
Neno hilo kutoka kwako kuja kwangu sasa hivi naichukulia kama chorus kwenye wimbo. Kwa sababu unalirudia kila mara. Brenda, mimi sasa mtaani naitwa majina ya ajabu kwa sababu yako. Can you imagine mpaka mamangu mzazi sasa hivi hataki mimi niendelee kukufuatilia, hataki mimi nikutongoze, hataki mimi nikupende tena. Kwa ningeomba to prove wrong.
Wewe naona kuna kitu bado hujakielewa. Mama yako hanihitaji na wala hahitaji wewe na mimi. Na mimi pia sikupendi. Na siku zote asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Brenda, mama hakuwa na maana hiyo. Mama aliumia kama mzazi kwa sababu nimekufuatilia kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Ndio maana nasemaje, to prove wrong ili tupendane sasa, aone kama tulikuwa sahihi au aamini kama mimi nilikuwa sahihi kukupenda wewe. Naamini hata yeye mwenyewe atafarijika.
Trust me.
Bwana, mimi nimeshachoka mahubiri yako. Naona hauna sera mpya. Naona nipotezea muda. Kwa heri.
Brenda.
Wow, babe. Wow. Baby tena mbona hivi?
Look at myself. Hivi mimi ni wa kunifananisha na Kenny sijui Kani? Who's that?
Kwani nimefanya nini tena?
Ah, hujui ulichofanya. Labda nikwambie jambo moja wewe. Hivi umekosa mwanaume yoyote wa kunifananisha naye mpaka yule mpuzi?
Yaani kumbe ina maana tena umeshaanza kusikiza maneno ya watu mtaani. Unasikiza watu mtaani ndio kumsikiza mimi?
Sikia. Kwanza naomba tuheshimiane. Watu wanakuona sana mitaani na yule kijana wako. Sijui Kani, sijui Kenny yule. I don't care even about himself. Yule sio wa kumfananisha na mimi kwa hadhi gani aliyokuwa nayo? Na si ajabu anaishi kwao yule. Sasa ndo unakuja kumfananisha na mimi? That bullshit. Ah, kabisa bullshit.
Please baby, naomba unipe nafasi niweze kukuelezea, sawa?
What kind of the chance are you looking for?
Give me chance niweze kukuelezea babe. Mbona unaanza kupanic?
Let me tell you this. This one is now the first and last moment with yourself and me. I don't want you be in my life anymore. I think you got me, right?
Please baby, I'm sorry.
Kwa umefanya nini?
Hapana. Ila unasikiza maneno ya mtaani, kwani hutaki kunisikiliza mimi?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Naomba leo ndio iwe mwanzo na mwisho wa mimi na wewe. Mbariga zako mwisho leo kufika nyumbani kwangu kule. Na mimi huwezi kuniona hapa tena. Hivi mimi wewe ni wa kunifananisha na takataka hiyo? Si mtu mchafu tu muokota makopo barabarani ndio unamfananisha na mimi? Nafikiri umenielewa. Ah, naomba uniache.
Baby, I'm sorry, please.
Yes.
I'm sorry.
Wow.
Brenda. Nini shida?
Unalia? Brenda, unajua kadri unavyozidi kulia alafu unipe majibu yoyote, unazidi kunipa wasiwasi na kuniongezea hofu. Niambie nini tatizo? Brenda. Hasa mbona unavyolia unazidi kunichanganya, unanionea bure tu ujue. Unanitesa. Niambie. Mimi sipendi kuona hata chozi lako kabisa, unalijua hilo. Nini shida Brenda?
Wewe unasema unanipenda mimi?
Ndiyo.
Haupo tayari kuniona mimi sipo sawa? Sasa nakutuma, naomba uende ukaniombe msamaha kwa Oscar. Please, nakuomba. Please, nakuomba. Nakuomba uende. Kaniombe msamaha kwa Oscar, nakuomba. Usi unanipenda mimi, nenda sasa.
Lakini Brenda, hebu fikiria kwanza. Mimi nakutaka wewe. Afu nikakuombea msamaha kwa mwanaume wako. Mimi mtani watanichukuliaje lakini? Unanionea sasa.
Nenda please, nakuomba kaniombe msamaha kwa Oscar, nakuomba, nakuomba please.
Lakini Brenda,
Nakuomba please, nakuomba. Wewe upo tayari kufanya chochote kwa ajili yangu? Si unasema unanipenda wewe?
ndiyo.
Ainuka sasa kaniombe msamaha kwa Oscar. Ukiniomba msamaha mimi nakukubalia. Nenda sasa.
Sasa lakini Brenda, kama mtu anakupiga matukio, mtu anakunyanyasa na kutesa, kwa nini uendelee kumng'ang'ania eh? Wakati mimi moyo wangu uko wazi muda wote kwa ajili yako. Achana naye basi, uwe na mimi.
Nakuomba nenda, nakuomba. Nakuomba nenda please, nakuomba nenda, inuka basi uende, inuka. Ukienda mimi nitakubali kuwa na wewe, naomba uniende ukaniombe msamaha, nakuomba. Inuka.
Yaani sijui hata umemkosea nini, mimi sijui naanzaje kuomba msamaha.
Nakuomba nenda, nakuomba. Nakuomba nenda please, nakuomba nenda, inuka basi uende, inuka. Ukienda mimi nitakubali kuwa na wewe, naomba uniende ukaniombe msamaha, nakuomba. Inuka, inuka, inuka.
Unahitaji kazi ya takataka.
Hapana, nakuja na mazungumzo kidogo.
Kwa hiyo babe, unajua akaunti yangu inaisha. Sawa. Ndani ya masaa 3.
Hiyo tu. Usijali.
Au sio?
Nashukuru sana.
Kwa sikutoa, unaona. So it's okay.
Ah, ongelee.
Sawa, si. No, it's okay. Usijali. Yes. Karibu. Karibu.
Asante. Naitwa Kana. Lengo na nia na madhumuni ya mimi kuja hapa ni kutaka kuweka mambo sawa kati yako wewe na mpenzi wako Brenda. Brenda amenilalamikia sana kwamba mmegombana na akaenda mbali kwamba Sosi ni mimi. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni innocent, sihusiki kwa chochote kile, nikaona kwamba ni busara nikaja kukuambia kama kijana mwenzako, sipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Brenda. Kwa hiyo ningeomba tu usimuumize, usimnyanyase au usimtese kwa sababu yangu.
Umalize.
Naomba umsamehe Brenda.
Yeah. Unaomba nimsamehe Brenda. Hiki ndo kilichokutoa kwenu kuja hapa? Fresh. And do you think kwamba unampenda Brenda sana wewe?
Hapana.
Labda nikwambie kitu kimoja. And how can I believe kwamba wewe na Brenda are no more relating? Nitajuaje?
Ujio wangu hapa unatosha kuthibitisha kabisa kwamba mimi na Brenda hakuna kitu kati yetu.
Sikiza nikwambie bwana mdogo. Wewe unajaribu kucheza naye hapa ni chuma cha kavu. Nyani mzee, nishakuwepa mishale kibao mdogo wangu. Alafu siku zote usithubutu kujitekenya afu ukacheka mwenyewe, utaumia. When you take a look at yourself na Brenda, mna match? Anakuuliza wewe takataka, wewe na Brenda mna match? Definitely I'm not, I'm match kwa chochote, au sio? Sasa swala la msingi ambalo wewe unatakiwa kulizingatia kuanzia sasa hivi kuhusu issue ya Brenda, niachie mimi. Sihitaji kukuona unafanya trick yoyote kwamba umekuja hapo kunifanya mpumbavu afu baadaye nikuone na Brenda. Nitakuumiza. Wakati unaingia nani alikufungulia pale?
Nimebisha hodi, lakini nilipojaribu kusukuma nikaona kuwa geti ilikuwa lipo wazi.
Sikiza bwana mdogo. Hii sio guest kwamba unaingia unapotaka wewe au unatoka vile unapotaka wewe. Kuna alarm pale, kwa nini ukufinya? Kwa nini ukubonyeza alarm? Unaweza kuondoka.
Asante sana.
Yeah, leave. Mara nyingi huwa sirudii matapishi.
Mwenzangu, kumbe umerudi.
Hey, ndio nimefika muda huu tu hapa.
Haya. Haya mwenzangu, ulienda wapi?
Nilikuwa kwa Oscar.
Kwa Oscar? Oscar huyu huyu nayemjua mimi ama Oscar mwingine? Si Oscar huyu mpenzi wake Brenda? Au?
Hey, ndio huyo huyo mama.
Makubwa. Toka lini ukawa na mazoea na Oscar na leo ikawa mara ya pili?
Mama, mimi sina mazoea na Oscar.
Kumbe
Oscar amegombana na Brenda. Kwa hiyo Brenda akaniomba niende kumwombea msamaha. Kwa hiyo Nilikuwa kwa Oscar kwenda kumwombea Brenda msamaha ili warudiane.
Kani mwanangu, hivi katika kichwa chako una akili sawa sawa kweli wewe ama umelogwa? Ujue Kani mwanangu, wewe hauko sawa sawa kichwani wewe.
Kivipi tena?
Wewe si ndo namfuatilia huyo Brenda wako miaka nenda rudi wewe. Leo inakuwaje kagombana na mpenzi wake ambaye watu wanapendana, uje utoe ngoko zako hapa na kumfuatilia yule kwenda kumwambia msamaha?
Mama, kwani hapo kuna tatizo?
Wewe huoni tatizo hilo?
Ndio maana nimeenda kumwombea msamaha kwa sababu nimeona hamna tatizo lolote.
Mwanangu, kwanza mimi nishakwambia sitaki kabisa kumsikia huyo binti. Wewe unajiona uko sahihi kabisa unachokifanya wewe?
Yaani mama, wewe mwenyewe ungemwona Brenda alivyokuwa analia anatia huruma, anavyokujua na huruma zako wewe, ungeenda bila hata kutumwa. Alikuwa analia anatia huruma. Sasa mimi ujasiri ningeutoa wapi navyompenda Brenda? Akae analia hapo mimi namuona. Kwenda. Mimi hata wangekuwa wanaume 100, ningeenda mmoja baada ya mwingine kumwombea msamaha.
Nyamaza mjinga wewe. Kwanza nishakwambia huyo binti mimi sitaki kumuona. Inawezekana kakuchanganya kakuloga.
Mama, sio kurogwa, vitoto vya 2000 vinachanganya. Mama, ongezela karne zetu hizi, karne 21 hii. Mwenyewe ungefurahia show kwa vitoto vya 2000.
Unasemaje mjinga wewe? Watoto 2000 ndo nini? Yaani umekaa hapa unanieleza mimi upumbavu wako? Siku kirudia nitakuja nikupige makofi na hivyo vindevu vyako, ndo najiona umekuwa eh? Mimi nimekwambia sitaki kumuona huyo msichana wala kumsikia. Pumbavu wewe. Mimi naenda kwa Mama Amina. Wewe mimi nakwambia sio bure. Na lazima nikushughulikie mjinga wewe.
Mama, vitoto vya 2000 unavijua unavisikia. Iya.
Nataka kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari.
Basi
Ah, umeniletea maji? Okay. Ah.
Enough.
Thank you very much.
Oh, nitajipanga nayo.
Ah, okay.
Please. Please.
Ah. Lakini kuna kazi ya watu nilikuwa sijamalizia.
No, leo ni weekend, inabidi uwe na mimi.
Like serious?
Yeah. Kazi yako utaifanya ukiwa kazini. Yeah. Oh, je, ni miss.
Of course I miss you.
Sasa kazi utafanya ukiwa kazini.
Seriously?
Yeah. Asante kwa kunisamehe.
It's okay.
Sasa hivi natumaini kwamba umeamini sitembei na Kani.
Somehow yes. Yeah.
Okay. I love you.
Love you more, baby.
Sure.
Absolutely.
Oh.
Ah, hivi baby umenifanyia nini?
Mbona sijafanya kitu?
Mbona nahisi kama nakupenda sana?
Oh. Na mimi sijakupa kitu mbona?
Seriously?
Yeah.
Wow, Kani. Wow. Mambo.
Ah, poa.
Nimekumisi. Mzima Kani.
Mzima ndio.
I'm so happy.
Kweli kabisa Brenda, sijazoea kukuona hivi. Kwani vipi?
Yaani leo sitaki uongee sana. Ninachohitaji ni hivi. Chagua zawadi gani unahitaji nikupe. Basi.
Ah, Brenda acha utani ujue. Utani huo Brenda.
Sasa mimi nishawahi kukudanganya?
Ah, no, nashangaa sasa huo utani umeanza lini?
Ni kwa sababu umeniombea msamaha.
Ah, ila umesamehewa. Basi ni. Unatokea kufurahi si umesamehewa na mpenzi wako?
Ndio maana na furaha. Sasa kwa kuwa umeenda kuniombea msamaha na nimesamehewa. Kwa hiyo chagua zawadi yote unayotaka, mimi nitakupa.
Ah, unajua mimi siamini unachoniambia ujue, siamini. Ah, unanitania Brenda, wewe utani huo. Brenda utakuwa unanitania. Hapo pazito Brenda, pazito hapo.
Kwa hiyo hamna bana, wewe chagua zawadi yote unayotaka, mimi nitakupa. Chochote kile unachokihitaji mimi nakupa.
Ane. Brenda, mimi nachohitaji tu unipe nafasi ya kukutana na wewe sehemu tuzungumze. Ukinipa nafasi hiyo, kwangu itakuwa ni zawadi kubwa sana. Itakuwa zaidi ya zawadi.
Sawa, haina shida.
Really?
Ndio, nimekubali, kwa kuna shida yoyote.
Basi leo inawezekana.
Yeah.
Basi saa 10
Okay, bye.
tukutane kwenye mnazi.
Na, aya, bye.
Bye.
Bye. Bye. Bye.
Bye. Bye. Bye.
Nitakuwa nimeweka wapi?
Mama, vipi kwani?
Mimi huwaga naweka humu kwenye mtandio. Ila saa nyingine nikisahau huwaga naweka humu kwenye blazia, lakini hamna kitu, hakuna.
Nini?
Hela yangu mimi nilifunga humu kwenye mtandio, lakini siioni.
Mama, umetafuta vizuri kabisa ukaona hamna.
Siioni, nimetafuta kote, hamna.
Kwa hiyo mama, una uhakika hela uliyokuwa unafunga kwenye mtandio ni ya kwako?
Hivyo una akili kweli wewe? Hasa hela ya nani inakuja kukaa kwenye mtandio wangu? Unaniuliza swali gani? Kani, usitake kuniambia umechukua hela yangu umeenda kununua huo ujinga wako. Kwa hiyo ndo umechukua hela yangu, sio?
Sasa mimi niliona hela ipo kwenye mtandio nikajua ni hela yangu. Ndio maana nimeichukua nikaenda kununua maua nimpelekee Brenda.
Unasemaje mjinga wewe? Ina maana mtandio ni wa kwako ama wa kwangu?
Wa kwako?
Unajua ile nilikuwa napeleka wapi mpaka uniambia sijui masuala ya Brenda? Nilishakwambia sitaki kusikia jina la huyo mpumbavu.
Ah.
Utakula haya maua sasa.
Sasa mama, muda mwingine wewe unahifadhi hela vizuri, mimi unavyoweka hela hivyo vibaya unanitamanisha yani. Nimechukua hela nimeenda kununua maua nampelekea Brenda baadaye.
Tena uishie hapo hapo. Kani, lakini kwa nini unanifanyia hivyo?
Mama, wewe unaweka hela vizuri sasa. Wewe unahifadhi, unaficha mbali, unaweka karibu na mimi unanitamanisha.
Mimi nimefunga hela yangu hapa, jioni nipeleke kwenye mchezo. Unakuja unafungua hela unaondoka nao unaenda kununua Kuniua na pressure sio?
Mama, tayari mwanao ndio nimeshaulamba na kitu changu mkononi kama hivi. Vipi? Umependeza?
Mpumbavu mmoja wewe. Yaani wewe huna haya wala hujui vibaya. Yaani mimi hapa nawaza hela ya mchezo, lakini wewe bado unafikiria kupendeza. Una akili kweli wewe? Kwenda mwana kwenda wewe.
Eh? Yamekuwa hayo tena? Acha niendage mwana kwenda mie.
Nenda mwana kwenda. Na leo utakula huko huko kwenye maua yako. Hakuna kula hapa. Maana unashindwa hata kujiongeza.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona hujatokea pale kwenye mnazi wakati tumekubaliana kama utakuja?
Samahani, ila Oscar alinipigia simu, alihitaji nionane naye.
Lakini tulikubaliana kwamba utakuja. Kwa nini unanifanyia hivi Brenda?
Ni kweli, ila nilipigiwa simu. Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Mimi nakupenda sana na nipo tayari kuanzisha mahusiano na wewe. Ila upendo wangu mimi unakupa nafasi ya pili, ikiwa na maana kwamba wa kwanza ni Oscar, wa pili ni wewe. Na kwa sababu najua unanipenda, kwa hiyo natumai nafasi ya pili hutaichezea.
Naomba basi upokee maua kutoka kwangu.
No, no, no. Siwezi kupokea maua. Tangia nianze mahusiano na Oscar, hajawahi kunipa hayo maua. Kwa hiyo siwezi kupokea maua kutoka kwako. Mpaka nigaie Oscar, alafu nitakuja kupokea kwako.
Lakini si unanipenda na mimi nakupenda. Hii ni zawadi nimeamua tu leo nikuzawadie.
Kumbuka ni nafasi ya pili. Inabidi kwanza nipokee kwa mtu ambaye nafasi ya kwanza, alafu nitakuja kupokea kwako. Naomba uwe na siku njema kipenzi. Kwaheri.
Brenda. Shikamoo mama.
Sina hata shida na shikamoo yako. Umeamini kwamba sikio haliwezi kuzidi kichwa eh? Kulikoni? Mbona umerudi nayo maua yako?
Ndio Brenda, mimi sijui kwa nini anataka kunifanyia hivi. Sijui ananitesa makusudi. Hajatokea mama, ameniweka toka nimetoka hapa toka muda ule hadi saa hizi. Hajatokea. Mpaka maua yameanza kunyauka, umeona?
Mjinga mmoja wewe. Nganga. Na leo ninachokwambia, utakula haya maua yako. Si ulinunua kwa sababu ya huyo mwanamke wako, si mpenzi wako? Si hajaja? Naitaka hela yangu irudi hapa. Umeona hapa mimi nabangaiza mkaa ili uje ulishe tumbo lako. Sio wa kuhangaika, sio wa kushughulika. Utatafuna haya maua. La sivyo pesa yangu naitaka nipeleke kule kwenye mchezo. Sijui umenielewa?
Nakupenda sana.
Asante baby. Nakupenda zaidi yako.
Hivi ulikuwa wapi siku zote hizi? Mpaka ukasubiri kiasi hiki kwamba nimeteseka na mimi. Where have you been? Wewe ni mzuri.
Okay.
Yaani nikiwa na wewe najisikia faraja sana. Kwa nini hukuja maishani mwangu mapema wewe? Siku zote ulikuwa.
Hata mimi nashangaa, najuta sana kupoteza muda mrefu sijakuona.
Serious? You know, I can survive.
Nakupenda sana.
Oscar.
Seriously?
Nakupenda zaidi yako.
Oscar. Huyu nani? Oscar, nakuuliza huyu nani?
Binti, tabia ya kuja nyumbani kwa watu bila taarifa imeanza lini?
Ina maana natakiwa ninapokuja nitoe taarifa? Huo utaratibu umeanza lini?
Alafu nisikilize kwa makini. Naomba iwe mwanzo na mwisho kuja hapa bila taarifa. Alafu wewe kama nani wa kuja hapa ndani? Na kwa dhumuni lipi labda?
We mama,
Tena ishia hapo hapo.
Wewe mama wewe.
Tena ishia hapo hapo, usionyeshe kidole tena, usiseme na mimi, unaelewa? Tena koma. Sikiliza wewe. Tena ishia hapo swala kuonyesha kidole kwanza, tena naomba unikome, tena nakulisha tena ukome. Unaonyesha kidole? Wewe ni nani?
Baby, come on.
Eh?
Please.
Usinisumbue wewe mbwa, sawa eh?
Come on, darling.
Wewe vipi? Eti ha. Koma kabisa nyoko wewe.
Oscar, umekosa nini kwangu? Nini ambacho ulikuwa unahitaji sikupatie Oscar?
Nimekosa minyama.
Minyama? Kwani mimi nina nini? Mimi nina nini nakuuliza mimi nina nini na wewe na nini? Nyama zipo unazoziongelea wewe.
Wewe usitupigie kelele, naomba uondoke.
Siongei na wewe, naomba unyamaze.
Na wewe unifanye chochote nacho, nishakwambia usinisemeshe. Umeelewa wewe mnuka mikojo wewe? Wewe kikojozi wewe mnuka kwapa usijue kuoga wewe. Mimi naongea na vichaa. Wewe vipi umekataliwa unang'ang'ania? Nini kitu gani? Kichaa.
Bibi yule kabisa. Nina show ndefu na wewe usiku wa leo. Kwa sina muda wa kumbembeleza takataka. Sema umempa vidonge?
Wow.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu mi nyumbani ningemlilia mama. Mama ni mama.
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Maraba.
Samani. Namuulizia Kani, sijui yupo.
Kani. Kani wewe wa nini? Hmm? Hivi nikuulize swali binti yangu.
Ndio mama.
Kwa nini unanitesia mwanangu? Kama kweli wewe unampenda Kani, kwa nini usimkubalie? Kwa nini unamsumbua mtoto wangu wewe? Kwa vile unajiona mzuri sana ama vipi? Hmm? Sikiliza nikwambie. Kama humtaki mtu mwambie ukweli. Mwambie mimi sikutaki. Kwa nini unanisumbulia mtoto wangu? Kaa ukijua nina mtoto mmoja. Unalijua hilo? Unalijua hilo?
Ndio mama. Ila mama, mimi hapa sije kwa ubaya, nimekuja tu kumuulizia Kani.
Kama unampenda nimekwambia mwambie ukweli au humpendi.
Mama, unaongea nani muda wote huu?
Haya, wapi tena? Mimi nikikwambia umelogwa unakataa. Kiko wapi sasa? Yaani hata mimi nilokuweka tumboni kwangu miezi 9 unashindwa kunisikiliza. Siku na kufukuza ukakae huko huko mbwa wewe. Mwanamke mwenyewe kwanza hana kimo, mfupi kama sekunde.
Mimi huwezi amini. Unajua mbona nimefumania Oscar.
Oh my God.
Kibaya zaidi, nimekuta na mama. Baya zaidi alinikataa mbele ya mshangazi wake. Na ameniambia nisikanyage tena kwake.
Unajua siku zote hizi mimi sikuwahi kugundua kwamba Oscar atakuwa na matatizo ya akili. Unaanzaje kumchiti mtoto mzuri kama wewe kama sio na matatizo ya akili? Bila shaka Oscar atakuwa na matatizo ya akili. Alafu kitu kingine, mimi sikupenda tu kukuambia. Siku ile nilienda kukuombea msamaha, nilimkuta na mwanamke mwingine. Ila nilichokifanya ilibidi tu niachane nayo na nifanye kilichonipeleka pale.
Sasa kwa nini hukuniambia? Sasa kwa nini ulikaa kimya na wewe? Ina maana kumbe ulikuwa unajua kinachoendelea, umeamua kukaa kimya.
Brenda, mimi nilijua kabisa nikikwambia hutoniamini. Kabisa, ndio maana niliona afadhali nikae kimya, ipo siku tu utakuja kuthibitisha mwenyewe. Niliamini tu kwamba kuna siku ambayo utakuja kujionea mwenyewe ukathibitisha. Na siku yenyewe ndio leo hii. Pole sana.
Sasa ungeniambia mimi hali ufikiri ningekuwa nayo sasa hivi.
Mimi kutukanwa mbele zake, mimi natukanwa kabisa, nazalilishwa.
Brenda, wewe mwenyewe unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Unajua ni kiasi gani umeutawala moyo wangu. Jimbo langu liko wazi juu yako Brenda. Nakupenda sana. Bila shaka hii ni nafasi nzuri ambayo tunaweza tukaanza ukurasa mpya wa maisha yetu, ukurasa mpya wa mahusiano yetu, ukurasa mpya wa mapenzi yetu. Upo tayari kuanza safari mpya na mimi?
Sawa, mimi nimekubali. Mimi nakupenda. Ila naomba na usifanye kama ilivyomfanyia House.
No, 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 no. Mimi na akili timamu. Sijakuwa na tatizo la akili. Nikiwa na maana siwezi nikamchiti mtoto mzuri kama wewe. Naomba nipumzike kwako.
Bwana mdogo, mara ngapi nimekuonya kuhusiana na mpenzi wangu? Labda nikwambie kitu kimoja. Usione vyaelea ukajua vimeundwa hivi. Unanielewa eh? Sasa naomba hili liwe la mwanzo na mwisho mimi kuja kukuonya tena. I said nikija kukuonya tena kuhusiana na mpenzi wangu, wewe usiniletee lawama mtaani. Usiniletee lawama mtaani. Tafuta wanawake wenye hadhi zako. Kwani ni lazima uwe na mwanamke wangu mimi mpaka ushie na mimi? Wewe ujipendi? Nakuuliza bwana mdogo, ujipendi? Ole wako nikusikie tena wewe na mpenzi wangu mko Bennett. Utakuumiza. Ah, yes. Yes. Power.
Kifo, kifo, kifo changu we, nakufa huku najio, si kwa homa au kwa korona, mapenzi yo. Kifo, kifo, kifo changu we, nakufa huku najio, si kwa homa au kwa korona, Nakufa huku na jioni, si kwa homa au kwa korona, mapenzi yo.
Kani mwanangu, kwa nini umekuja kukaa saa hizi usiku nje?
Mama, kwa steji niliyofikia nakiona kifo changu,
Unasemaje wewe?
najua nakuumiza na kauli hii mama. Mama, sijiwezi kwa Brenda.
Ina maana wewe upo tayari kufa kumwacha mamako kwa ajili ya mwanamke?
Na sitaki mama, nasiomba itokee. Sielewi mama, mimi sijielewi, nimechoka.
Nyanyuka mwanangu, nyanyuka.